Ufunuo.
Karibu Apostle Masanja.
Nilipofika mahali hapa nimemshukuru sana Mungu kwa ajili ya kazi kubwa inayoendelea hapa. Na zaidi ya yote, mtumishi wa Mungu tumeambatana kwenye huduma sehemu tofauti, naijua vile ambavyo anasimamia kazi ya Mungu kwa ukamilifu vile Mungu amemuita. Na nilipofika mahali hapa nikawaona watu wana wheelchair na hayo magongo ya kutembelea hayo. Nikawa naangalia pembeni nione nani amekuja na mzani kununua ile. Unajua kuna watu wananunuaga hizi wanapimisha. Sasa nikiangalia siwaoni, nikawa nawaza kimoyomoyo, kesho naweza nije na mzani kununua vyuma hivi vifanye kazi kwenye kazi nyingine. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ninamjua mtumishi wa Mungu akisimama. Kwa hiyo wakati anasema hapa kuna watu wanatamani tuanze na maombi, nilikuwa najua kwa sababu mara nyingi kienda sehemu watu wanatamanigi ufike huo wakati. Haleluya. Lakini utafika. Mwambie jirani yako huo wakati utafika. Yes, mimi jina langu jamani, wakati wa ibada mikutano kama hivi ninaitwa Emmanuel Mgaya. Na actually jina la Emmanuel sikujipea mimi. Yaani wakati akili inakomaa sikuwahi kushirikishwa kwamba utalipenda au hulipendi. Yaani akili inakomaa nasikia nyumbani naitwa tu Ima. Sijawahi kuulizwa. Haleluya. Kwa hiyo nikajipata tu naitwa Emmanuel. Anayechukua sadaka na mimi pia nataka kubarikiwa, naomba na mimi pia uje uchukue sadaka yangu. Haleluya, haleluya. Niliishia wapi? Maana nimesema mpaka mwisho nimesahau pale niliishia. Aha, jina ubarikiwe sana mama. Haleluya. Sasa nilivyo maisha yalivyoendelea likaongezeka lingine mwanawane, hili la Masanja mkandamizaji. Haleluya. Sasa hili la Masanja nilikutanizaga wakati tayari akili imekomaa komaa. Amen. So silikatai hili la Emmanuel hapana, na silichukii la Masanja. Kwa hiyo ninafurahi sana mtu akiniita Emmanuel, alafu napenda sana mtu akiniita Masanja. Kwa hiyo utaamua wewe unataka nifurahi au nipende, yote inampa Mungu utukufu. Haleluya. Amen. Kwa tunataka tuimbe songi moja, manake mwisho maneno mpaka muda wa sadaka utaisha mwe. Mtumishi wa Mungu unayeweka hiyo nyimbo kwenye hiyo flash hapo. Au ushamwambia? Au barikiwe sana. Huyu nafikiri alikuwa ananisemesha hivi ili nimtambulishe, anaitwa Enos Lazaro. Au sema tuwasikie sauti.
Naitwa Enos Lazaro, mbarikiwe.
Amen. Na wewe?
Naitwa Ibrahim Marare, mbarikiwe.
Haleluya.
Naitwa Robert John, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Edward Ngese. Mungu awabariki.
Mnajua wana wa Mungu nafanya hivi kwa sababu hii madhabahu kupata neema ya kusimama hapa ni kumshukuru Mungu. Watanilaumu baadaye. Haleluya. Watasema tulienda wote hata kutupa maiki kidogo. Haleluya. Sasa najua wengi tumetoa sadaka. Acha nikwambie hivi, wakati tunaimba, amen, unaweza usimame tuimbe. Tunavunja tu utaratibu. Mtumishi wa Mungu pia ni rafiki yangu, atanisamee. Acha tufurahi kabla hajasimama hapa kikazi zaidi. Haleluya. Hebu mwenye miguu ina uwezo wa kusimama, simama. Afu kama wako hauwezi sana, ila unaweza kujitahidi, jitahidi ili Bwana atapitia umo umo. Haleluya. Tunataka kupiga songi moja linasema tulia kwa Yesu. Amen. Hebu mwambie jirani yako tulia kwa Yesu. Hilo ndio songi tunaloimba. Na nilitaka kusahau jamani kumtambulia nyumbani leo kugeralika kwa shida leo. Haleluya. Jamani mwenzenu nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeoa mwaka jana, pete hata bado haijaanza kuchubuka. Mke wangu mzuri sana anaitwa Monica. Tafadhali sogea hapo hata upunge mkono hapo. Nisogee hivi kwa hapa kidogo. Nayo hii ndio raha ya kuolewaga na mtu hata anakaribishwa madhabahuni. Angetambulishwa wapi? Haleluya, ndio huyu anaitwa Monica. Haleluya, mke wangu. Ehe, hivi. Salimia kidogo wasikie hata sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Mbarikiwe. Kwa majina naitwa Monica au Mama Emmanuel. Mbarikiwe.
Yaani Emmanuel sio mtoto, ndio mimi. Kakae mke wangu, angalia taratibu unani ngazi. Haleluya. Ndio. Haleluya. Lakini ni mzuri eti.
Haleluya. Basi acha tupige song moja linasema tulia kwa Yesu. Amen. Nyimbo haina step maalum, vyovyote utakavyocheza tu mwanawane inanoga. Sawa sawa.
Are you ready? Make some noise to Jesus. Hey! Hey! Kama yuko mama na kigelegele unampigia Yesu.
Nikitaka kuimba nitamuimbia Yesu, nikitaka kusifu nitamsifu Yesu, nikitaka kucheza nitacheza kwa Yesu, nikitaka kuringa nitaringa kwa Yesu. Hapo ndipo moyo wangu
Unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wangu, hapo ndipo moyo wangu,
unatulia tulia, unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wangu,
unatulia tulia, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu.
moyo wangu, moyo wangu mimi, wasikudanganye, moyo nakuomba, hapo ndipo moyo wako,
Unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wako, hapo ndipo moyo wako,
unatulia tulia, unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wako, moyo wangu,
unatulia tulia, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu.
moyo wangu mama, moyo wako binti, moyo wetu wote. Wakusifiwa ni Yesu, wakuabudiwa ni Yesu, wakuheshimiwa ni Yesu, wakuinuliwa ni Yesu. Tumpe sifa Yesu, tumpe sifa Yesu, tumpe sifa Yesu, tumpe sifa Yesu. Hapo ndipo moyo wangu
Unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wangu,
unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wangu,
unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wangu,
unatulia tulia, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu.
moyo wangu, moyo wangu mimi, wasikudanganye, usizubaishwe. Hapo ndipo moyo wako, hapo ndipo moyo wako, hapo ndipo moyo wako,
Unatulia tulia, unatulia tulia, unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wako,
unatulia tulia, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu.
moyo wako, moyo wako mama, moyo wako bibi, moyo wenu wote. Twende. Naomba sasa, we nani, we mama nani, wewe mama Mariam, naomba ukimya hapo tafadhali, kuna kazi nataka tuendelee. Twende sasa. Mama cha usiku huyo, mama cha usiku, sogea vizuri, jipangeni mstari we huyu nani wakina sikujua, mbona mnaharibu laini mo? Jipange hivi tupige step kwa pamoja.
Ongezea makofi ya nyongeza kwa Yesu. Yaani mahali hapa pananoga, sema pananoga.
Mtoe mtoto huyo, mtoto hana antena miguuni, mtakuja kumnyunda mtoto wa watu.
Sasa imagine huu ni muda tu wa kusifu, hajasimama hata.
Twende twende twende.
Piga makofi wakati mtumishi wa Mungu prophet anakuja madhabahuni.
Funga vizuri kamba, hii ni nyimbo ya gospel, tufuatilie.
Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Na we nani?
Wakati ninasikia wimbo wa kwanza wa mtumishi wa Mungu Masanja, nilipenda sana.
Huyo.
Ilikuwa ni wimbo wa hakuna, tulikuwa wote hakuna jipya. Usikiza huyu nani? Sasa Mungu akasema fungulia mvua. Sasa Mungu akang'oa koki.
Hallelujah. So namshukuru Mungu. Ninapenda nimkaribishe Askofu Pangani Mgao ili atusalimie. Ni babangu kwa sababu nimeokoka chini yake na nimelelewa watoto wake nimecheza nao, hivyo. Kwa naombaga kila siku, mimi sijaokoka juzi, sijazuka. Nimeokoka nikiwa mdogo. Sijawahi acha mafuta hayo. Baba karibu sana. Na labda kabla sijampa baba, nakumbuka wakati tupo Igosi kijijini, mama askofu alikuwa, baba akinena kwa lugha, mama askofu alikuwa na tafsiri, anafasiri ile lugha. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa nasema huyu anaongea lugha, nilikuwa nasikiliza, mbona hiki sio Kibena hiki? Mbona sio Kikinga? Lakini akisema mama alikuwa nafasi. Naamini mama ile roho bado ipo. Kwa hiyo tutaandaa semina ya kina mama, utakuja kuiachilia hiyo hali ya kinabii iweze kukaa. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba nimekuja mimi na mke wangu ambaye anamnena habari zake na mjukuu wetu pale. Na ninamshukuru Mungu kwamba mwanangu ana kumbukumbu sana. Na namshukuru sana kwa jinsi ambavyo amenipa nafasi hii. Ni kazi njema. Ni kazi njema anayoifanya, na kweli nilitafuta muda na nifike mahali hapa nione Mungu anavyofanya kazi pamoja naye, na nimshukuru Mungu. Maana najua ya kwamba kazi njema yoyote mzazi unajisikia kufurahi na unajisikia vizuri kwamba mwanangu anaendelea. Ndugu zangu, alikuwa kijana mdogo, alikuwa ni kijana mdogo, na sisi tuliyekuwa tukidili nao ni mama yake na bibi yake na mama zake wadogo, lakini yeye alikuwa mdogo.
Mama mdogo upo hapa? Mama Gift? How are you? Hata kama hivyo atakuwa kajificha.
Tunashukuru kwamba kazi njema inaendelea ndani yake. Sisi hatujivunii kwamba tuna kitu ambacho tulifanya kikubwa, ni Mungu alifanya ndani yake, maana angeweza kuacha wokovu ingetosha. Lakini tunashukuru kwamba Mungu aliendelea kumshika na sasa anaweza kufanya kazi kubwa, na sisi tumekuja mbele mahali hapa na tutaendelea kumuombea ili Mungu aendelee kutenda kazi pamoja naye, na naamini Mungu atafanya zaidi ya kuliko anavyofanya sasa. Na tuna sehemu ya kumuombea. Sisi tunazeeka, tunashuka chini, kijana anainuka kwenda juu. Na ndiyo maombi yetu. Na ndiyo maombi yetu. Nafikiri kidogo mama.
Amina, mbarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa mema aliyofanya kwa kijana wetu. Kwa kweli Mungu ni mwema. Tunapoona ya kwamba yale matunda ambayo yanakuwa yamezaliwa katika Bwana yanakaa, maana Yesu anasema zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa, ndipo mtakapoomba na kujibiwa. Sasa tunasikia furaha sana jinsi ambavyo Mungu amefanya ili tunda linaendelea. Mungu akubariki mtoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Mimi naomba kina mama, kama hamjawahi kuambukizwa roho ya kinabii, basi kwa mama hapa imejaa. Kwa sababu napendaga ile hali, naikumbuka kabisa mpaka leo. Baba akinena mama anafasiri, baba akinena mama anafasiri. Nilikuwa naipenda sana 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 sana. Na niseme tutaandaa semina kwa ajili ya kina mama na mabinti ili kuambukiza upako wa Roho Mtakatifu uweze kutembea kwa watu wote. Haleluya. Nitawaona wazazi wangu baadaye kidogo. Jamani, Ibu yuko wapi? Ah, okay. Okay. Oh.
Sawa sawa. Nitawaona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni muda wa kazi. Fungua Biblia yako kama unayo. Kama una Biblia, fungua Biblia yako. Usiangalie mvua. Mvua ni maji eza ya kuoga au ni ubatizo wa maji machache. Kwa hiyo usigombane nao. Haleluya. Wakati tunaandaa mkutano huu, tulikuwa na mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunataka tushirikishane na pengine tuweze kuombeana. Lakini pia unajua, unapoandaa mkutano unaowaleta watu wengi kwa Bwana, ni lazima uzungumze na mwenye watu ambaye ni Mungu, ili Mungu ajue katika watu wake ni wangapi ambao wanataka au anataka awajibu, aachilie majibu ambayo alikuwa anayasikia, au maombi au hisia ya mtu ambaye alikuwa au mawazo ya mwanae, kwa maana ya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dunia ambayo tunaishi, unafahamu, ina mambo mengi, na mambo mengi sana sana. Mimi kila siku nawaambiaga, nimeishi maisha tofauti tofauti ya mfumo tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti na watu tofauti tofauti na mpaka sasa nilivyo. Na ukiishi maisha tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti, unaweza ukapata nafasi mbili. Ya kwanza kupotea kabisa kwenye maisha, ya pili kupotea kabisa kwa Mungu. Lakini ya tatu na ya nne unaweza ukafanikiwa sana, lakini pia unaweza ukamjua Mungu zaidi. Inategemea akili yako itakuwa imeyapokea hayo mazingira kwa mfumo gani. Kama ni mfumo wa giza, basi utapotea kigizagiza. Kama ni mfumo wa kimungu, basi utatembea kinurunuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kila mmoja ana kiwango chake cha kukabiliana na mazingira ambayo anayo. Na wengine atapigana kuhakikisha anatoka kwenye mazingira ambayo yanayo kama ni mabaya, na mwingine haombi na wakumwombea kama hawapo anadisappear. Kama watu wa kumwombea hawapo anavunjika moyo kabisa, anakata tamaa. Na ndio maana tulisema tunataka tuongee na watu ambao wamefika, akili zao zimefika mwisho. Hao ndio tunaowataka. Hao watu wenye raha au siwataki mimi. Mimi nataka watu ambao akili imefika mwisho. Yaani kama ulisha submit, umesha submit kwenye kifo kwamba mimi sasa ni wakufa. Mimi sasa si wa kupona. Mimi sasa umeshaji sacrifice, umejichoma, umejiangamiza mwenyewe. Tunataka tuanze na nyinyi ili nyinyi mliokata tamaa mtakwenda kuwa ushuhuda mkubwa sana wa kumtangaza Yesu wa kizazi hiki ambacho watu wengi hawataki kumsikiliza. Kwa sababu moja katika changamoto ambayo tunayo ya sasa hivi sio wahubiri wa Injili. Moja katika changamoto ambayo tunayo kwa sasa ni injili gani ya Mungu ambayo imeletwa na huyo mtu yenye kusudi la kwake kwako. Sio lenye kusudi la kwako. Kwa sababu unaweza ukatafuta kusudi la kwako usilipate. Na hapo ndipo ambapo tunatofautianaga na watu wengi sana, kwa sababu mtu anataka makusudi yake yatimie badala ya makusudi ya Mungu yatimie. Paulo alisema kuishi ni Kristo. Maana yake kuishi si yeye, ila mapenzi ya Kristo ndio ambayo yatamfanya aendelee kuishi. Yakiondoka hayo mapenzi, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naona rafiki yangu Kilala yupo pale. Tumeendesha vipindi yote Channel. Naomba nikupe nafasi tu wasalimie watu.
Barikiwe sana. Na wa Magic amekuja? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Albert Kilala. Nimefurahi kufanya vipindi na mtumishi wa Bwana na nawiwa kuendelea kufanya naye vipindi. Naamini huu ndio mwanzo. Nashukuru sana, asanteni.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Nina mwanangu kutoka Burundi. Tuna mkutano Burundi nafikiri mwisho wa mwezi wa 7. Naomba usimame. Njoo wasalimie Kiburundi Burundi. Umekuja na mke wako? Okay, nina mwanangu kutoka Kenya. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Apostle Abel Kashete, ninatokea Bujumbura. Mungu awabariki.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Naitwa Pastor Leonard kutoka Kenya, Nairobi, Kericho. Ninafurahi sana kukuwa mtoto wa baba yetu Prophet Frank Julius Kilawah. Kitu ambao inakuanga kwa moyo wangu sana, ningependa kile kinatendekanga hapa kitendeke Kenya. Ninashukuru Mungu kwa baba yetu kumtuma Apostle Mwinji Kenya, Kericho. Tulimuona Mungu. Kericho ilimjua Mungu. Isitoshe, kutangia yeye kuja, nimeona nimepata upeo mwingi. Nimepata breakthrough kubwa. Yeah, I've gotten a mighty breakthrough in Kericho, Kenya, since he sent Apostle Mwinji to Kenya, Kericho. I have seen God in a mighty way. Hallelujah. And my ministry has not been remained the same. God is there in Kericho. What you are seeing here, I tap through his anointing, it is happening there. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And I am very much appreciating God for my father. I appreciate him so much, so much, so much. Can I ask before the meeting that I pray, it is my prayer that prophet to step in Kenya, Kericho. Ni ombi langu ya kwamba Mungu aonekane Kenya vile anaonekana Tanzania. Hallelujah. In Kenya we welcome you, Daddy. Aya, shalom, shalom.
Mungu awabariki sana. Nitawaona baadaye. Amen. Huduma yetu ni huduma ya kinabii. Na unafahamu siku hizi makelele mengi kwamba manabii wengi wa uongo. Mimi huwa nawaambia kila siku, ukiona kuna nabii wa uongo ujue wa ukweli yupo. Na ukiona wa ukweli hayupo, basi huyo muongo ndo mkweli. Kwa sababu huwezi ukaamka tu asubuhi unasema kuna manabii wa uongo. Biblia huwa naipenda sana. Na nimejifunza hivyo kuipenda hata kama itachukiza. Ipo mistari ambayo inachukiza kwenye Biblia, sio mizuri. Lakini ipo mingi ambayo huwa naipenda kuisoma. Hata hiyo mibaya huwa naipenda. Si unajua ipo mingi mibaya. Kwa mfano, mstari mbaya unaosema Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Wasingeuandika humu. Au 700, afu 300. Humu wasingeuweka. Ingetosha tu kwamba Suleiman hivyo. Lakini wenyewe wakaamua kuweka. Kwa hivyo mistari mingi, lakini wanaisoma. Na moja katika kanuni ambayo nimejifundisha ili Mungu aweze kukujibu ni kuwa bize na kile alichokupatia. Ukiacha kile alichokupatia ukawa bize na ambacho hajakupa, hautakutana na Mungu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huduma ya kwetu sisi ni huduma ya kinabii na utakwenda kuyaona na najua umeshuhudia mambo mengi sana, lakini pia hatuwezi kuacha hayo mafuta kwa sababu ndio tunaishi humo ndani. Tukitoka kwenye hayo mafuta inakuwa kama vile samaki aliyevuliwa. Atakufa japokuwa hajachinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kichwa chetu cha somo kinasema mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo kama una mateso, basi naomba uanze kuzungumza nayo kwamba hamtainuka mara ya pili. Leo ndio bye bye. Haleluya. Haleluya. Okay, kitabu kile cha Naumu sura ile ya kwanza, Naumu sura ile ya kwanza, kitabu cha Naumu sura ya kwanza, Naumu sura ya kwanza. Kama hujabahatika kufika na kama hauna Biblia ya kwako, chungulia kwa jirani yako, kwa sababu najua nataka kwenda mbinguni hata kuzuia kuchungulia. Haleluya. Naumu sura ile ya kwanza mstari wa 9 inasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Pale mbele kuna kiulizo. Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Sasa Biblia haijagawanya na haijasema ni aina gani ya mateso, na pengine aliamua kuandika kwa namna kama hii ili kila mmoja atakayekuwa anasoma aweze kulichukua ili andiko kufuatana na yale ambayo anayapitia. Lakini mimi nitakupeleka kidogo kidogo sehemu kadha wa kadha, na namwamini Mungu atajibu kabla sijaanza kuomba kwenye maisha ya kwako. Ukisoma kwenye Biblia kitabu kile cha Mwanzo, kama umeangalia ile sura ya kwanza mpaka kwenye mstari ule wa 26 27. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, hakuna mahali ambapo Biblia inaonyesha Mungu aliumba neno teso au mateso. Hakuna. Sura ya kwanza hakuna. Mstari wa 26 na 27 inasema, Mungu anasema, kisha Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Okay. Kwa hiyo Mungu alijichukua yeye, akajitengeneza yeye, akajiingiza ndani ya mwili, afu akasema huyu ni mtu kwa mfano wetu. Sasa ili umdai Mungu vizuri ni lazima kwanza usikimbilie tu kuchukua sentensi mimi ni mfano wa Mungu. Rudi kwanza wao wakoje, ili ukishajua wao wakoje itakuwa ni rahisi sana kudai kwamba ninavyoishi nyinyi hamuishi. Kwa sababu kama Mungu alitufanya kwa mfano na kwa sura ya kwake, hakuna mahali ambapo Biblia inaonyesha Mungu ameparalyze. Sijui labda ya kwako imewahi kuandika hivyo. Hakuna mahali Biblia inaposema kisha Mungu akakosa usafiri akatembea kwa mguu. Hata Yesu alijaribisha, alishindwa. Alitembea kwa mguu, baadaye akasema nendeni mkafungue punda, nimechoka. Na maana akasema watu wakaenda kufungua punda, akaingia naye Yerusalemu. Sasa kutembea kwa mguu unaweza ukajitia moyo kwamba unafanya mazoezi, kwamba acha wanaokaa kwenye magari watapata tu sukari. Sukari ni laana, so haitokani na Mungu kukujibu baraka za kukufanikisha. Haleluya. Haleluya. Okay, sasa ni lazima ujue mfano huu ambao yeye Mungu anao aliuweka katika mfumo gani, ili pengine Mungu akusaidie kudai ile haki ya kuondolewa na haya mateso, ili ikurahisishie kujibizana na Mungu. Maana tunao watu wengi katika level ya kanisa au level ya Kikristo, wengi wanamuombaga Mungu, lakini wengi hawana maongezi na Mungu, hawajibizani na Mungu. Muangalie jirani yako, mwambie tangu umeanza kuomba uliwahi kumpa nafasi Mungu akujibu chochote ulichokuwa unamuomba? Ni wewe kuanzia asubuhi navunja na bomoa, na bomoa na vunja, na vunja na teketeza. Tena hujawahi kumpa hata space Mungu, basi akasema leo acha kuvunja, leo kusanya.
Basi ukamwambia Mungu akakwambia leo usikusanye, leo acha kuvunja, leo angalia tu wapi ambapo palibakia, nikupatie maelekezo ya kuvunja. Mbaya zaidi, wanaovunja wanavunja vibaya, wanaingia kwanza wao ndani, alafu wanavunja kuta kama Samson. Anashika huku, anashika huku, alafu anasukuma ukuta. Kwa ukuta ukidondoka unamdondokea na yeye ndani. Ni Mungu amejibu maombi, ukuta umedondoka, lakini ukuta huo huo unakupiga na wewe wakati unadondoka. Sasa nataka tuwekane sawa hapa jinsi ya kujadili na Mungu, kuiandaa imani yako. Kwa sababu simwamini Mungu anayejibu kitu ambacho Panadol inaweza ikajibu. Simwamini Mungu anayejibu majibu ambayo hata Malafin inaweza ikajibu. Tunataka Mungu anaye specialize kwenye impossibles aweze kuspecialize kwenye mambo ambayo daktari akikuangalia anasema hii inawezekana hii. Alafu namwambia sasa kama haiwezekani kwako basi huko nilikoenda yote yanawezekana, kwa sababu yeye aliyetufanya kwa mfano wake na sura yake anayatenda haya. Haleluya, haleluya. Okay. Biblia inasema Mungu ametuumba kwa mfano wake na sura yake. Na watu wengi hawataki kujishughulisha na haya mambo kwa sababu pengine wanaona ni process ndefu na wenyewe wanataka shortcut, au pengine hawajafundishwa kujua kwa nini Mungu alisema amtengeneze mtu kwa mfano wake na aje duniani. Mbaya zaidi, kuna sentensi moja naipenda kwenye Biblia inasema kwamba waende wakatawale, sio waende wakateseke. Na wewe unajua mtawala yoyote ana raha kuliko mtawaliwa. Jaribisha kuolewa na mwanaume mtawala, ndio utaelewa shughuli ya huko ndani. Hautakuja kusikia raha ya ndoa hata siku moja, kwa sababu umeolewa na mtawala. Unafuata kanuni, saa 12 unaamka, saa 3 breakfast, saa 4 unaenda kununua vitunguu. Kila kitu kinaenda na muda, hakuna maaba. Sasa kama umetoka kwenda unatafuta maaba kwa mume wako, ndio utakaposhindwa ndoa. Haleluya. Okay. Sasa waende wakatawale. Ametaja vitu vya kutawala, ametaja. Sasa sitaki niende huko, lakini nataka uone ile sentensi kwamba sura ya pili inasema akachukua udongo akautengeneza, akachukua pumzi ya kwake akaingiza ndani ya pua za ule udongo. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Ile neno mtu akawa nafsi hai, kwa hiyo basi inawezekana tunao watu ndani mwao wana nafsi iliyokufa. Kwa sababu huwezi ukasema huyu mtu anakuwa na nafsi hai kama hakuna mbadala wa opposition inayopingana na hiyo nafsi iliyo hai. Na Biblia inasema alipulizia tu pumzi ile udongo likasimama likawa linatembea. Tangu Adamu ameasi kwenye bustani ya Eden, sijawahi kuona maandiko yanasema Adamu akaumwa. Fuatilia, unaumwa wewe. Hata tukimchukua Adamu saizi akakuangalia atakimbia. Atasema wheelchair? Sijui. Atakuuliza hivyo. Na ameishi miaka. Lakini pia sijawahi kuona mahali ambapo Mungu kwenye hii Biblia inasema kisha Mungu akaugua, akamtafuta daktari, akapima malaria, akakutwa na malaria 4, akaambiwa aende akachukue Fansda ameze 5 mara 7 kwa siku, akapata ahueni baada ya kunywa maji ya moto. Siku ya 5 akaenda hekaluni. Sijaona.
Kuna majibu. Kuna majibu. Kuna majibu. Kuna majibu.
Saa ya ufunuo. Saa ya ufunuo.
Wewe ni nini mama? Kwa miaka mingapi una kansa?
Tangu mwezi wa 11 nasumbuliwa.
Kansa.
Ndio.
Kwa hiyo imetapakaa damu kwenye mwili mzima.
Ana bleed maji.
Una bleed maji.
Ndio.
Una bleed. Ni nani yako? Eh?
Ni mama yangu.
Wewe umetokea wapi? Iringa?
Tumetoka Tabora.
Tabora.
Ndio.
Okay. Mama, weka mkono kwenye, tunataka kwanza tukaushe maji. Na wewe? Kansa, na wewe ni kansa. Wewe? Okay. Tuanze kwanza na hao wawili wa kansa. Unaamini kansa inakauka saizi hapo ulipokaa?
Naamini kabisa.
Eh?
Naamini kabisa.
Kilala wa Channel 10 yuko wapi? Ulisema unataka kushuhudia kwa macho yako. Njoo.
Power! Redi ya taifa.
Unaona? Kwa macho yako. Wahoji wenyewe kwanza walipokaa. Maandiko yanasema msipoamini maneno yao, aminini kazi zao. Two option. Two option. Kazi na maneno. Tumeshasema kwenye TV tutafanya chochote tunachosikia. Umehakikisha? Haya. Na huyu utamhakikisha. Njoo endelea kumwassess na huyu hapa. Yeah. Mama, unaamini sasa hivi kwamba saizi ni mwisho wa kila kitu?
Naamini. Naamini.
Eh?
Naamini kabisa.
Umemleta kutokea Tabora? Kwa mmesafiri kutoka Tabora.
Ndio.
Na wewe umetokea wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Mazezma taka ama endarabosai kamande. Zeizma toima andarabosai kamande. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninakausha maji yanayotoka kama bomba. Maji yote, ukubwa wa tumbo kuanzia sasa. Na kansa ninaiamuru, ninaiamuru saizi kansa, muda huu kansa, muda huu, muda huu. Kilala, endelea, nenda pale, mimi nimeondoka. Wewe ndio utakuwa unaendelea. Kansa, nataka uone huyu mama papo wazi. Tobo lipo hapa kubwa. Kwa maji yanatoka kwa ndani yanatokea hapa nje. Sababu chini ameshamshona. Kwa hiyo yanatokea hapa. So now nataka uone, nataka uone, nataka uone. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Power! Panali. Redi ya taifa.
Hayupo wa kushindana na mwanaume anaitwa Yesu, hayupo. Alishinda kifo, akashinda mauti. Mama, yuko wapi mwenye mtoto? Mwenye ndugu huyo. Okay. Baba, kwa jina la Yesu naingiza nguvu kwenye miguu, naingiza nguvu kwenye tumbo lake. Sasa. Amen. Simama mama. Njoo. Njoo. In the name of mighty Jesus. Amen. Tembea. Yes. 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 Njoo. Njoo. Njoo.
Power! Yeah. Power!
Jesus! Njoo mwanae, njoo mwanae, njoo mwanae. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo, kimbia. Mbona lia? Mbona lia? Eh?
Nimefurahi.
Eh?
Nimefurahi.
Eh?
Nimefurahi.
Umefurahi?
Ndio.
Mama yako kuwa hivyo?
Ndio. Sikutegemea kabisa.
Eh?
Sikutegemea.
Haukutegemea?
Ndio.
Sisi tulitegemea na ndio maana tuliwaita, tulitegemea our God can specialize kwenye impossible.
Power!
Angalia, muangalie, nenda hapo nyuma, nenda hapo nyuma, nenda hapo nyuma, kamwangalie kidonda, kamwangalie maji. Zunguka hapo nyuma. Zunguka hapo nyuma. Kama umekaa na jirani yako, kama umekaa na jirani yako, mwambie jirani, mbona ushangilii au wewe ndio mchawi? Hey! We are saving. We are saving. Amebakia mmoja. Ah, okay. Huyu amekuja na nani?
Nimekuja na mtoto wangu, mama yangu.
Mtoto wa huyu mama njoo, anaitwa nani?
Nimekuja naye bi mamangu mdogo.
Ni mama yako mdogo?
Ehe.
Haya. Mama? Mama. Okay.
B.
Unaamini na wewe zamu yako imefika?
Naamini.
Unaamini? Unayeishi ni wewe Mungu wa Israeli. Unayemiliki na okay. Unajua usishangae miujiza. Acha nikwambie kitu. Maandiko yanasema hivi, Nebukadreza aliamriwa na Mungu kwamba ataenda polini, atakuwa kama mnyama, ataingiziwa roho ya mnyama. Na maandiko yanasema ilipofika mwili wake ulitoa manyoya. Sasa kama Mungu anaweza kuotesha manyoya ya Nebukadreza, kitu gani kingine kilichobaki ambacho Mungu hawezi? Mama, wakati unasimama unaachana na kansa unarudi kwao, wewe unakuja hapa mbele. Simama.
Power! Gredi ya taifa.
Mama geuka kwa huku. Nigeukie mimi. Pandisha miguu nione jinsi ilivyokuwa muda ule wakati tunaiona. Yes. Tembea. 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 Unawezaje kumtembeza mtu ambaye hajatembea kwa miaka 10? Kama huyu mama ametembea miaka, vitu vyote vilivyosimama kwa miaka yote kwa nguvu hii hii. I rise up and shine in the name of Jesus Christ. Mtu haja unawezaje kumnyenyua mtu ambaye hajatembea for 10 years? Mambo gani? Okay. Hold on, hold on, hold on. Acha nikwambie kitu. Mama yako ametumia miezi 9 kukuumba. Mama yako wewe, miezi 9 from day one. Mungu alitumia sekunde kumuumba Adam. Sekunde. Eh? Hatujajua alitumia dakika ngapi kumuumba Hawa, mke wa Adam. Na inawezekana mke wa Adam tukimuuliza hata yeye atashindwa kujielewa. Hata Adam tukimuuliza mke wako aliumbwaje hawezi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimficha Adam jinsi gani ambavyo mwanamke anatengenezwa. Kwa hiyo wakati anamamlaza Adam, mwambie lala. Adam akalala. Akachukua ubavu. Swali langu ni hili, Adam alikuwa mpumbavu kiasi gani? Kwa sababu at least mimi ninge watch and pray. Ningeangalia mwanamke anatengenezwaje. Na Mungu alikuwa na akili. Adam angeshuhudia mwanamke anatengenezwaje. Adam mpaka anazeeka angekuwa hana mbavu. Kwa sababu angetibuliwa kidogo na mke wake, anasema haina shida, acha niende ndani. Alafu anatengeneza mtu. Naambia wewe umelinga, nimemtengeneza mwenzio huyu. Ah, hiyo.
Wagonjwa wa nyuma waweka kwenye line. Nataka nimalize wote waliolala. Pandisha juu. Ehe. Nataka nisikie kutoka kwa mwanae.
Ndiyo.
Ndio nini?
Maji yamekauka.
Power!
Mwanamke mmoja alikuwa ana bleed damu kwa miaka 12. Akagusa vazi. Hakugusa nyama za Yesu, aligusa vazi. Maandiko yanasema nguvu za Yesu zikamtoka na yule mwanamke damu ikakauka. Kwa kumbe kuna vitu vingine inabidi vikauke kwanza. Yaani shida ya huyu mwanamke ni damu ilikuwa inatoka mfululizo, alikuwa anajisikia shida kuwa mbichi masaa yote. Kwa hiyo okay, nataka tu kitu kikauke, maisha yangu yaendelee. Kuna vitu vingine kwenye maisha yako inabidi vikauke. So viondoke, vikauke. Vikiondoka vinaweza vikarudi, si unajua? Kitu kimoja kwenye Biblia ambacho huwa sikipendi ni kimoja tu kiukweli, kutoka ndani. Hata Mungu namwambia sipendi. Tunatoa pepo hapa. Alafu maandiko yanasema pepo mkitoa linatoka, ila huwa linarudi. Ni yeye mwenyewe, yani anayerudisha ni nani? Ha? Pepo toka kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe anasema pepo litamtoka mtu, litapita sehemu isiyo maji, lakini kwa muda litarudi. Nani analipatia assurance? Hatuli wakati mwingine tunajinyima. Unakaa siku wakati mwingine hata 30 unakunywa kikombe kimoja cha maziwa. Alafu unatoa pepo. Alafu pepo linatoka. Yaani linapotoka linasema haina shida. Ni leo ndo tunaagana, lakini one day tutakutana. Na ndo maana kwa idadi ya makanisa yaliyoko Dar es Salaam usingetegemea kuona shida zipo kwa watu walioko wengi Dar es Salaam. Chukua makanisa yaliyoko Dar es Salaam, yachukue yote yaliyoko Dar es Salaam. Chukua makanisa yote. Ondoa hili la kwetu. Wewe unayojua wewe. Mapepo yanatoka wapi kwa Wakristo? Ni kwa sababu pepo likikutoka lina guarantee, lina assurance ya kukurudia. Sasa angalia, likikurudia halikurudii kama lilivyoondoka. Linaenda kuchukua menzie saba, yanaingia ndani. Hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. That's why ukipenda sana kubandikiwa mikono pasipo kufundishwa principle za kuishi na Mungu, manake utakuwa ndani ya kanisa mbeba matatizo, sio kwa sababu una laana, ni kwa sababu pepo likikutoka hujafundishwa namna ya kuishi, pepo linakurudia likiwa na menzie saba. Hali yako itakuwa ni mbaya kuliko ya mlevi aliyoko baa. Mama, chukua kiti hapo. Yesu alipofufuka malaika alisema mnamtafuta aliye hai katikati waliokufa. Mama, wasikutafute mgonjwa mzima katikati ya wagonjwa. Njoo. Angalia anavyotembea. Njoo kwanza hapa, njoo. Hey! Jesus! Mbona wewe unalia sana?
Nimefurahi.
Eh?
Nimefurahi tu.
Umefurahi?
Ndio. Kwa sababu alikuwa hawezi, yani kiuno kilikuwa kinamuuma na mgongo.
Njoo, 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 njoo.
Yani hawezi hata kukimbia hivyo.
Mama mzima. Mnasalimianaje kilugha chenu? Nyinyi wa Kigoma
Mimi Mnyakyusa.
eh? Oh, Twambombo.
Mtoto
Oh, Mnyakyusa. Simesema ni wa Kigoma. Mama, ulimo.
Ndimbo.
Ulakomee.
Ndakomeye.
Ulakomeshana.
Ndakize.
Ulakize.
Imana iramfashije.
Aya, aya. Mama mwenye dripu. Mama, wakati nimekusogelea nimeona samaki. Wakati nimekusogelea nimeona
Deeper, deeper, man of God.
Can I prophesy?
Prophesy.
Wakati nakusogelea Nimeona samaki ameruka kutoka kwenye jino moja, jino akaruka. Then nikamwambia Mungu, huyu samaki anaenda wapi? Akasema huyu samaki ameishi kwenye taya za meno tangu ambapo hakusoma. Kuna darasa moja hakusoma vizuri, darasa la 3. Ameishi humo ndani. Then Mungu akanipeleka mpaka kwenye shule uliosoma darasa la 3. Nikaona samaki ambaye umepewa ni kama kipande kidogo cha samaki kama vile dagaa, lakini zile kubwa zile za Kigoma. Then umeila umeikanyaga. Ulipoitafuna kwenye jino hukumeza, ikaishia kwenye jino. Ikapotea. Ilipopotea imeishi. Sasa huu ndo muda wake, ni muda wake wa kutoka, yani kwa lugha nyingine kukubeba wewe ukiwa kabla hujafikisha miaka 39. Kwa sababu ulipewa hii samaki ilikuwa ni samaki ya kuchukua mifupa na nyama za watu. Kwa amekimbia. Ukienda saa hizi we mama.
Ndio, nisaidie. Naomba unisaidie.
Okay. Ukienda saa hizi hospitalini ulikokimbia, watakwambia una kansa eza ya taya au kansa ya mfupa mkubwa umeoza.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Can I prophesy?
Prophesy. Hey. Power.
Mama, sasa hivi tunamrudisha samaki kwa aliyemtuma kwa sababu yupo. Na yeye tumuonjeshe akae nalo hata miaka 7 au 10, aone fresh ya shamba jinsi ya kukaa na samaki kwenye taya.
Asante. Asante. Asante mtumishi wa Mungu.
Kuna watu wana akili hizi. Kuna watu wanasema hivi, wanasema haiwezekani ukachukua uchawi, ha? Alafu nguvu za giza uzirudishe kwa aliyezituma. Huu ni uonevu. Okay. Kama ni uonevu, nasikitika nilikualika. Mapepo yalimwambia Yesu. Angalia mapepo. Yalimwambia Yesu, mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Mbona umekuja kutesa kabla ya wakati? Tunakusii usiturudishe shimoni. Manake pepo lolote linaogopa kurudi kwa aliyelituma. Sasa mimi naenda huko huko. Kama unaogopa, mimi sio Yesu, nakurudisha. Kansa, simuoni huyo mama huko, lakini huko huko ataponea huko huko. Kansa ulioko ndani ya damu ya huyo mama saizi na maumivu yaliyoko ndani, mjikusanye yote, ya kwenye utosi, ya kwenye damu, ya kwenye bandama, ya kwenye figo, ya kwenye nyongo, mahali popote penye maumivu saizi, katika jina la mwanaume mmoja tu, wengine wote feki, jina la Yesu, simama na utembee na maumivu yako yapauke sasa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Simamisha huyo mama. Mama, tembea kama vile umefuatiwa na risasi.
Power. Yeah. Yeah.
Yes. Shot kulia, tembea niona, tembea niona. Hey!
Power.
Eh?
Asante Baba, nimeteseka muda mrefu.
Umeteseka muda mrefu. Umekuja na nani? Mume wake huyu njoo, simama, simama. Simama. Mume wa huyu anaitwa nani?
Emmanuel Kizule.
Mume wa huyu anaitwa nani?
Emmanuel Kizule.
Emmanuel Kivule yuko wapi? Kizule, njoo Kizuli, Kizuli. Ehe. Mwangalie mke wako. Simama, simama, mwangalie. Ehe.
Mbona unashusha pumzi? Unatamani kumhagi? Muhagi. Usijaribu kuficha mahaba yako, hagi tu.
Power! Power!
Unajisikiaje?
Najisikia mtu mwenye furaha sana kwa sababu nimesumbuka kwa muda mrefu sana, nimepeleka Tabora pale hospitali ya Kitete ikashindikana,
Mama, mbona unalia? Una furaha?
Wakanipa rufaa, wakaniambia kwamba nimlete hapa Muhimbili kama nina uwezo wa kumleta, lakini nikawa sina uwezo wa kumleta, basi nikaombaomba kwa ndugu zangu wakanisaidia, ndio nimemleta hapa. Tuna wiki kama 4 tangu tumekuja hapa na
Dar es Salaam.
ilikuwa tarehe baada ya sikukuu ndio alikuwa anafanyiwa operation kubwa. Wakati hii Idi inayokuja kesho hii.
Sikukuu gani? Walikuwa wanataka kumkata taya.
Wanakata ule mfupa watoe wa nani. Kwa hiyo tulikuwa
Amenitendea. Amenitendea, yeah. Nani? Nani? Amenifanyia mimi. Amenitendea, yeah. Nani? Nani? Amenitendea mimi. Ameniponya mimi. Nani?
Saa ya ufunuo. Saa ya ufunuo.
Kuna majibu. Kuna majibu.